Nasikia ulikuwaga uliend up as the subject of church meetings, 'cause Kairo nikibongaga juu ya Kairo mumu enjoy sana juu ya church, 'cause kila kitu yake waga God this, God that, God this, God that. So yeah, so story ya church nasikiaga kuna time wende ulikuwa unaenda kuombewa.
Story ya church. Story ya church hiyo ni story ingine tu interesting sana. But before tufike kwa story ya church, hiyo time yenye kulikuwa na makelele, wacha nikwambie, like wacha tumalizane na hii story ya IBK. As in sasa ni ujue mali nilianza, like the rain started beating me, like properly.
Yes.
When he was in Japan, alienda akatafuta one of my suppliers, akaenda akanikorogea, akaambia supplier, jamaa, kampuni inaenda kwa bankrupt.
Yes.
Akapigia clients. Hiyo time akitoka, si kulikuwa na clients walikuwa bado wameekelea do, na kuna wenye hata tulikuwa tumesha lipa deposit za magari.
Yes.
So akapigia clients wote akawaambia the same thing, kampuni inaenda kwa nini, kampuni inaenda kwa bankrupt, mi sijui.
Yeah.
So unajua client akiambiwa hivyo atakuja kwangu aniambie, "Hey bro, me like I don't know you, like it's the first time ni wewe hata nimekuona tu online pia ukiingiliwa na Kairo, and you're not a good person. Like umeibia kijana mdogo kampuni, so I'm not going to transact with you." And I think another thing he told our clients ni wavute refund, then nkuwabuy gari kwake or something, and obviously angewapatia rate ingine better kuliko what I was offering.
Yes.
So I did refunds, man, 14 million refunds.
'Cause nacheki hapa place ingine ile ya the we mwenyewe ndo ulisend 10 million to the supplier, ama what happened hii?
Yeah.
But supplier kata kurelease documents kwani?
Alikataa kurelease documents, akakataa kurelease gari. So ujue nimerefund clients tayari almost 15 million, right? Then nimetuma an extra hii 10 million ilienda Japan, kuna zingine zilienda Dubai, kuna pesa pia zilipotelea Dubai. Juu sasa kama gari ya hiyo time nilikuwa naletea Kabi wa Jesus gari, na mwenye hata alifanya nikajua Kairo ndiye alipigia clients ni Kabi. Kabi alikuwa ameniekea 1.9 million, nikalipa gari wapi? Dubai. So juu ya hizo delays na makelele mingi, kila mtu alikuwa na panic, unaget? Hata wewe ukiwa na do kwa kampuni kaa hiyo.
So Kabi alikuwa anataka gari ogani?
Yeye alikuwa anataka gari. So one of the clients, kama yeye nako nayo tu Discovery Sport, so nilikuwa nimelipa tayari 1.9 million alikuwa ameniekea. So venye hizi makelele ziliendelea, clients wote wakakuja wakasema ni aje, nataka refunds.
Refund, yes.
Nikarudi tena kwa mfuko, nilikuwa na tudodo mahali, so nikarudi kwa mfuko nikalipa 14 million, 14 point something million refunds za clients, including hiyo ya Kabi. In fact venye nilimtumia, yeah bro,
Ulirudisha mpaka Kabi do yake? Hata Kabi sako na kutrust?
nani anaweza umeona before upatane na mimi, before usikia story yangu, wewe ulikuwa unajua Clement ni nani?
Zii. Damn. Yeah.
It was so bad. Venye nilitumia Kabi do ya mwisho so mbili, akaniambia, "Niaje bro, mi na wewe like we go way back, mi najua mi niko na pressure," juu alikuwa anataka kufanya kitu na hiyo gari na mi nilikuwa na waste ya time, so sikuwa na issue hata nikifanya hiyo refund.
Kwani kulikuwa na delay hii gari ya Kabi?
Kulikuwa na delays juu unajua structure ya venye magari zinawaka ni atulipangi 100%, inakwanga like it's a continuous thing.
Au masupplier wa Japan wa
So niko na 20 mic, gari ni 3 million, 3 million each, naleta gari 10, hiyo ni 30, sindio?
30 million.
Ntalipa 15 kwanza, waanze kuship magari. Wakianza kuship magari, naenda nikiuza na sort, anatuma zingine hivo.
Step by step.
Yeah.
Showroom zote zina survive hiyo man, unless hawa wase wako na pesa, wako na pesa mob. So hata mi nilikuwa hivyo, but sa mimi yangu ilikuwa mbaya because nilikuwa nimemix pia gari zangu zilikuwa kwa hiyo mix, nilikuwa pia na a few cars na zingine pia zilikuwa hapa Mombasa.
Yeah.
So nikafanya refunds ya mwisho hiyo ya Kabi ya, I think 200,000, akanishow, akaniambia, "Mi bro, mi nitakusaidia." Mi Kairo alinicall akaniambia uko bankrupt, so mi sikuwa na option.
Oh.
So imagine his former director,
Ye mwenyewe ndiye alipigia Kabi. Damn. Mpaka Kabi akasema Jesu.
Yes.
alipigia Kabi
Yeah.
Yeah.
akamwambia hiyo kampuni inaanguka, do yenye ulikuwa umeweka huko itisha. Unakumbuka ile 35 mic nilikuwa negative, ongeza ya 14,
Damn. Now sasa tuko 49.
tuko 49, si ndio? Haya, huyu jamaa wa Japan nilimtumia 10 mic Na I think mita zingine kama tatu zilibaki Dubai. Sasa kama hiyo gari ya Kabi hiyo 1.9 million. Juu sikupata do ya kumalizia kulipa CIF ikuje.
Mm.
Na ujue kwanza hiyo timing ilikuwa mbaya because ilikuwa mwisho wa mwaka.
Mm.
What usually happens is, sasa tunaleta gari za 2018, si ndio?
Yes.
Ifika December iruke, gari za 2018 haziwezi kuja.
Mm. Mm.
Ni za 2019, 2019.
Mm.
So our suppliers ukimrukishia do na ukose kulipa atauza na yeye ajipa.
Mm. Mm.
So ni 35 plus 14 then plus an extra 10 hiyo ya Japan na milioni ingine 3, 62.
Yeah, tuko 59 62. Mm.
Bro, utachizi. Ai, mimi nilienda tu hosi. Sasa nashangaa hizi ni gani?
Mm.
Eh? Na hata haniachi tu, sipumui bado. Ofisi Oktoba, November, December do nilitoa kwa mfuko bado.
Mm.
Kulipa hawa si kulipa nini.
Mm.
The same time jamaa bado tena amekuja kwa ofisi, amekuja kunikorogea staff.
Mm.
Bro, it was bad.
Mm.
Mi hata mi regret mbona sikufunga hiyo ofisi hiyo time ya makelele, nitoke tu na do yenye nilikuwa nayo niende nifanye vitu zingine.
Mm.
Sasa nimefika mahali niko negative 60 million. Ah, hakuna kitu yote wanajua. Mi peke yangu ndo nimekanyagia hiyo information na nani na auditor.
Yeah. Mm.
I get. We are not getting new orders from clients. Juu hakuna client yote wana to trust.
Mm.
Client mwenye hata anakuja kutupatia order anatufinya mbaya ka profit mazi hata haiwezi fanya kitu yoyote.
Mm. Yeah. Na sasa saa mnachukua kitu yoyote 'cause you have to.
Yeah.
Mm.
So hapo ndo mimi nilianza kwenda chini because hawezi niambia Mwafrika umepoteza kitu kaa 50-60 million mara moja tu hivyo na imeenda, na hata huoni hopes za hiyo do kuanza kurudi juu reputation pia imeenda.
Mm. Yeah. Mm. Imeenda tu hivo.
So mimi nilienda tu nikaanza kunywa madawa zangu polepole na nikajinyamazia, nikasema wacha niride wave sasa.
Mm. Mm. Oh, okay.
So shida zangu za do zilitoka hapo.
Na saizi najua hiyo kampuni ilifungwa. Ulifunga finally?
Yeah, tulifunga.
IBK.
Yeah, tulifunga
IBK ulikam kuifunga when?
October 2023, na hata tukuifunga tulifungiwa na management na order za kijana bado.
Mm. Mm. Mm.
Cairo went to see huyo mwenye, I think kijana wa mwenye building, akamwambia, akampea offer.
Mm.
Alimpea offer ya ofisi, akamwambia atalipa I think 200, is it 250,000.
Mm.
So 100 and na tax hiyo office ilikuwa analipa I think 170, 60, 170, 160.
Na nyinyi mko mnalipa? Mm. Mm.
So parking ndio ilikuwa expensive.
Yeye akasema atalipa 250.
Yeye akasema like ataongezea, alisema tu ataongezea.
Mm.
Then pia I think sijui aliambia nini huyo landlord.
Mm.
Juu mazee huyo msee nilikuwa nimekaa na hiyo time yote hatukuwa ikuwa na issue. Hata nilikuwa naenda 2 months sijalipa. Unajua hizi vitu venye zinakuanga za biashara.
Mm.
Then una sort.
Mm.
Alikataa kuniona.
Mm.
Nilijaribu kumbembeleza, wapi.
Mm. Mm.
Kwanza hiyo siku Ted tulipata soja 10
Mm.
kwa mlango.
Mm.
10 masoja 10 na sijui mkubwa wa security hapo.
Mm.
Wameambiwa ati wafunge hiyo ofisi.
Oh, okay.
Oh, so it was closed down for you.
Yeah. Nilifungiwa orders zake.
Mm. Mm.
Na that's what unaona alikuja na akaichukua.
Eh. Oh, ndio akaamua kuigonga na nyundo.
Na akarudi akaichukua, akakuja akagonga na nyundo. Hizo orders zilikuwa zinatoka tu kwake.
Akaflex. Eh? Yeah, akaflex.
Akaflex nyundo.
Eh? So na story ya church ilikuwaje? 'Cause kuna ile time ulikuwa pia the subject of prayer. Yeah? The devil, 'cause I think ulikuwa na represent the devil, 'cause umechikia hata vile akiandika ile post alisema, "I've never seen an individual as what as this." Yeah?
Yeah.
Yes.
Mi story ya church, okay, nilikuwa najua aliingia kanisa fulani Limuru. Hiyo nilikuwa najua, hata alikuwa anaendanga Sundays.
Yeah. Mm.
But unajua kila mtu ako na maisha yake, so mi sikuwahi shindanilia.
Mm. Mm.
Then hiyo time hakuna time yote ili affect, ilikuwa ina affect ofisi. Yeye alikuwa anaandika tu, andika tu vitu zake. Hata kuna time aliandika sijui the first murder in the Bible, nikaona tu hiyo ni mimi narushiwa sijui Abel na Cain.
Mm. Oh. Mm.
Kuna kitu aliandika kaa hiyo. So alikuwa anarushanga tu vitu za Mungu.
Mm.
But sasa time yenye nilikuja kurealize hiyo story ya church ni serious, ni time yenye nilipata messages zingine.
Mm.
Kuna mtu alinitumia messages September 2022.
Mm. Mm.
Zilikuwa like alarming.
Yes.
As in to ile point yenye unaona ni kama msee amebebewa akili or something, if I can say that.
Mm.
I have the charts here.
Mm.
Na nitakushow.
Yeah.
So ni ile alikuwa anaongelea story ya Mungu, ati venye Mungu atanipunish.
Yeah.
Venye Mungu amemuonesha mimi ndio shida.
Yes.
Na atanipiga kiboko ingine yenye sitawahi sahau.
Okay.
Venye pia Mungu amemuonesha mimi nilikuwa napanga kumuua. Imagine alikuwa anatumia mtu mwingine hizo chats.
Oh.
So hapo hiyo story ya mimi nataka kumuua, si ati actually ati nilimtisha ama nilifanya nini ama nini, nothing. Hakuna kitu kama hiyo nilifanya.
Oh, it's God who showed him.
Yeah, it's God alipata kwa vision ati nimepanga kumuua.
Okay.
Na hizi messages nilitumia 2022 before hata aende online. So venye alikuja akaandika the same thing online. Ndio nikaona, hey, shit, okay, hii kitu.
No.
So nilikuja kurealize hii story yote ya as in hiyo story ya church yenye mi part yenye nilikuwa na play na IBK later through one of employees wake, I think alikuwa amemfuta job, ndiye alinipigia pigia story akaniambia venye hiyo church yao ina operate, venye walikuwa na fast, wakifast na story za Clement na IBK, hata vitu zingine zina no, mi am a believer na believe na ma Christian, so na believe na hizo vitu na jua mazee fasting ni kitu ingine sio ya kuchezea. So ukisikia kanisa mazee ina fast juu yako,
Okay.
So kanisa ilikuwa na first ndio IBK closed down.
Hata sijui, okay, sijui unajua kufast, okay, nini, obviously wangekuwa na tufastia tuendelee kuuza na akona biashara yake ile side ingine, but mimi ndio nilikuwa like main subject.
Yeah. Damn, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Oh.
So kuna kesi fulani hiyo time after niende Aga Khan, nikatoka nikatafuta lawyer, tukaeka kesi ya defamation. I was trying to get orders za at least ache kupost.
Yeah, ache kupost.
Hizo orders mazee zilikuja late, zilikuja Feb, but sasa akapewa hiyo gagging order, jamaa hakuwaisikia. Akapewa hiyo gagging order na hakuwaisikia ever, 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 ever.
Akaendelea tu.
Aliendelea tu juu I think 2023 yote, 2024 mpaka hata last year bado November bado I think nimepatana na screenshot moja ya bado akiniongelea.
Yeah, 'cause nakumbuka. Yeah, nakumbukaga, yeah, nakumbuka ile alikuwa anasemaga that in this country watu walimnyang'anya kampuni yake in this country called Kenya.
Country.
Yeah.
So hey man, hiyo story ya kanisa ndio mi ilifanya mpaka hata nika hey.
Na hii ni kanisa gani? Unasema iko Limuru?
Sahii najua iko Rongai, iko somewhere Rongai.
Yeah.